Okay, na uoni pia wewe mwenyewe wewe kama mwanamume ulikuwa unamtosheleza ndugu yangu kimapenzi. Unajua pia hapo kuna shida. Kunaweza kuwa kuna shida hapo.
Okay, nikisema kumtosheleza kimapenzi, wajua kuna watu tayari baadhi ya wanawake fulani hawatosheki. Hatosheki na mwanaume. Kweli wa mambo. Huyu mwanamke alikuwa hatosheki. Wallahi tena sikudanganyi Gidi.
Kwa hivyo wewe wasema kwamba
Huyu mwanamke damu yake iko moto sana bwana.
Pia afuate shughuli zake, aniache.
Oh, ulimwambia kuache?
Achane na mimi kabisa.
Okay, kwa hivyo yeye atafute mwanamke mwingine aendelee naye.
Kabisa, hata akaniambia alikuwa amepata, sijui sasa hivi bado anatafuta nini.
Okay. Kwa hivyo tayari alikuwa ashakwambia ashapata mwingine.
Alikuwa ameniambia amepata, sasa anashindwa hiyo msamaha ya kazi gani?
Hey.
Wewe useme ukweli.
Haya.
Wanjala.
Yes.
Wanjala.
Yes, nakupata.
Kwa hivyo ni kama mlikuwa mshaachana kirasmi, ni vile labda bado unampenda Lucy.
Kabisa. Mimi chenye nilikuwa natarajia sasa hivi mmenipigia Radio Jambo ni mnialike harusi. Lakini sio kuniambia anaomba msamaha. Mimi pengine nilikuwa naona mnaniambia Wanjala anafanya harusi.